Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo unasema mkono wa Bwana unatenda maajabu. So ikiwa Mungu alikutendea maajabu, utauona mkono wake zaidi. Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametenda maajabu kwangu. Hata leo ni mzima, niko hapa, ni Mungu ametenda, ni Mungu amefanya. Ukijua Mungu amekutendea muujiza, ukijua kwamba Mungu amekufanyia maajabu, utakuwa na sababu ya kumwambia Mungu wewe ni wa ajabu. Utakuwa na sababu ya kumwambia Mungu wewe unatenda. Hallelujah. Hallelujah.
Unatenda maajabu. Wewe Mungu wa ajabu, unatenda maajabu. Wewe Mungu,
Wewe Mungu wa ajabu,
oh, unatenda.
unatenda
Tuimbe wote kwa sauti.
Wewe Mungu ni wa ajabu.
Hebu mwambie Mungu ni wa ajabu.
Unatenda maajabu.
Hayahesabiki, hayaelezeki.
Wewe Mungu ni wa ajabu.
Wewe Mungu wa ajabu,
Bwana wangu unatenda. Yesu. Unatenda, unatenda. Wewe Mungu ni wa ajabu sana. Unatenda, unatenda. Hallelujah. Asante Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. We worship you, Lord. Love is kind. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. Lord, you're amazing. You make my life feel brand new. Your love is kind. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. Lord, you're amazing. You make my life feel brand new. Your love is kind.
Your love is kind.
Your love is patient.
Your love is patient.
Lord, you fill my heart
You fill my heart
with so much peace and Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
I greet you in the name of Jesus.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
I thank God for giving me another time to be here at ICC.
Ninamshukuru Mungu kwa kunipa wakati mwingine kuwepo hapa ICC.
Surely we missed you.
Kiukweli nimewakumbuka sana.
Hallelujah.
Haleluya.
I came on Friday.
Nimekuja Ijumaa.
The church there at Temeke are greeting you.
Kanisa pale Temeke linawasalimia sana.
And we are doing fine.
Na tunaendelea vizuri.
The church is growing each every day.
Kanisa linaendelea kukua kila itwapo leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, before we proceed with our message today,
Kabla tujaendelea na ujumbe wetu wa siku ya leo,
I will ask my father to pray for us.
ningemwomba baba aweze kuomba kwa ajili yetu.
Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Let's pray for the word of God.
Tuombe kwa ajili ya neno la Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo.
Our Heavenly Father, we thank you for this day.
Umetupa nafasi ya sisi kuweza kuwepo mahali hapa Bwana,
You have given us another chance for us to be here,
ambaye nafasi adimu kwetu kutokea.
which does not happen often.
Tunakushukuru Mungu wetu.
We thank you, our dear God.
Umemtumia mtumishi wako Bwana, umemsafirisha kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, umemlinda na mabaya yote,
You have used our minister, O Lord. You have traveled her from Dar es Salaam till here. You have protected her with arm, and you've also protected us the whole week.
na sisi pia umetulinda wiki nzima. Na sasa Baba, mtumishi wako yuko mbele zetu sisi sote.
Now, Lord, your minister is in front of us.
Naomba Bwana ukamtumie, maana yuko tayari Mungu kunena kile kinachotoka kwako.
We need you, God, to use her. She's ready to say to us the word that you have given her.
Katika jina la Yesu Kristo tuko tayari sasa kupokea.
In Jesus' name I pray. We are ready to receive.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Our message today is dedication.
Ujumbe wetu wa leo ni ujumbe ambao umeleta kwetu
Dedication.
kujidhabihu.
And I'm going to proceed from where I ended last year in November.
Na tutaenda kuendelea kwa pale ambapo tuliishia mwezi wa 11.
Hallelujah.
Haleluya.
And today we are going to see dedication part 2.
Leo tutaenda kuona kujidhabihu pati ya pili.
Now, let us look at the definition which we learned last year.
Tutaenda kuangalia kile ambacho tulijifunza mwaka uliopita.
The first one we saw was placing God first in one's life.
Ya kwanza ilikuwa ni kumweka Mungu katika maisha yako.
Making God the priority of your life.
Kumweka Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And the second one was a life of total sacrifice to God.
Na ya pili ilikuwa ni maisha ya kujitoa kwa Mungu.
Total sacrifice to God.
Kujitoa kikamilifu kwa Mungu.
You sacrifice your life
Unatoa maisha yako
and also your belongings.
na pia na vitu vyako.
And the third one was willingness to follow God.
Na ya tatu ilikuwa ni kumfuata Mungu kwa moyo mmoja.
Willingness to follow God wholeheartedly.
Kumfuata Mungu kwa moyo wote.
And the last one
Na ya mwisho
was serving God at the risk of your life.
ni kumtumikia Mungu hata katika kugharimu maisha yako.
You risk your life
Unagharimu maisha yako
to defend the cause of God in your life.
kutetea ile kusudi la Mungu katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
And today,
Na leo
we are going to check now. Sorry, it will be part 5.
ya leo itakuwa ni kipengele cha 5,
Standing on the Lord's side.
kusimama katika upande wa Bwana.
Let us open the book of Exodus
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Kutoka
32,
32
verse 26.
mstari wa 26.
My interpreter will read it.
Kutoka 32 mstari wa 26 unasema, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia.
Amen.
Amen.
If to make it clear, you can read the whole chapter of Exodus 32.
Ili kuweza kuelewa vizuri unaweza ukasoma kitabu chote cha Kutoka cha sura ya 32.
It happened when the Israelites were journeying from Egypt to the promised land.
Ilitokea pale ambapo Wanaisraeli walikuwa wanasafiri kutoka
from Egypt
Kutoka Misri mpaka kwenye Kanani, katika ule mji alioahidiwa.
to the promised land. Now it happened Moses was there at the mount of the Lord.
Ilitokea pale kwamba Musa alikuwa katika mlima wa Bwana.
He was receiving the instruction from the Lord.
Alikuwa akipokea maagizo kutoka kwa Mungu,
It also the Ten Commandments.
hata katika zile amri 10.
While Moses was there,
Wakati Musa alipokuwa pale mlimani,
it seems to be delaying to the Israelites.
Wanaisraeli walikuwa wanaona kama wanacheleweshwa.
Now they decided to make another idol.
Hivyo wakawa wameamua kutengeneza mungu mwingine
And they started worshiping it.
na wakaanza kumwabudu.
Now when Moses was dropping from the mountain,
Musa alipokuwa akishuka kutoka mlimani,
he was so angry.
alikuwa amekasirika sana.
Only for 40 days they forsake the Lord.
Kwa siku 40 tu tayari walikwisha kumkana Mungu wao.
So these things hate Moses.
Hiki kitu kilimchukiza sana Musa,
And he stood in the tabernacle.
na alisimama katika madhabahu
And he asked them, anyone who is on the Lord's side,
na akawauliza, je, kuna yeyote ambaye yuko katika upande wa Bwana?
let us come to me.
Na aje kwangu.
When he asked that,
Na alipouliza lile swali,
all the Levites gathered to Moses.
wana wa Lawi wote walikusanyika kwa Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
And you have to remember that there were 12 tribes of the Israelites.
Na nikukumbushe vizuri, kulikuwa kuna makabila 12 ya Wanaisraeli.
Only one tribe, they decided to stand on the Lord's side.
Ni kabila moja tu waliamua kusimama katika upande wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, what does it mean to stand on the Lord's side?
Inamaanisha nini kusimama katika upande wa Bwana?
This is the decision to stand alone with God.
Haya ni maamuzi ya kusimama peke yako na Mungu.
It's the personal decision to stand alone with God, where everyone is on another side.
Haya ni maamuzi binafsi ya kusimama pamoja na Bwana. Pale ambapo kila mtu yuko katika upande wake, unaamua kutoka moyoni
You decide from the heart, I'm going to follow God without regarding what others are doing.
kwamba nitaenda kusimama na Mungu bila kuangalia nini wengine wanafanya.
That's how they did the Levites.
Ndivyo ambavyo wana wa Lawi walifanya.
They decided to stand alone with God.
Waliamua kusimama pamoja na Mungu.
They refused to compromise with them.
Walikataa kushirikiana na wale watu wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Taking side with God.
Kusimama katika upande wa Bwana.
When I was reading this verse,
Nilipokuwa ninasoma huu mstari
it inspired me a lot.
ulinitia moyo sana,
And I make a decision to make an overthrow about the Levites.
na nikafanya maamuzi ya kuanza kuwatafakari wana wa Lawi.
I passed through several scriptures about the Levites.
Nikapitia maandiko mbalimbali kuhusu wana wa Lawi.
Now I come up with the characteristics of the Levites.
Nikaja kukutana na zile tabia za wana wa Lawi.
I've read about 5. We are going to look at them this morning.
Tutaita kujifunza tabia 5 za wana wa Lawi asubuhi ya leo.
The first one, the Levites, they hate sin.
Tabia ya kwanza, wana wa Lawi walichukia dhambi.
Practical abhorrence of sin.
Walichukia kabisa kutenda dhambi.
They hate sin by meaning.
Walichukia dhambi kwa kumaanisha.
Someone may hate sin only in the mouth,
Kuna wengine wanachukia dhambi tu katika vinywa vyao,
but this tribe, they hate sin by meaning.
lakini kabila hili walichukia dhambi kwa kumaanisha.
They refuse to sin.
Walikataa kutenda dhambi.
Where everyone was worshiping the idol,
Pale ambapo wengine walikuwa wakiabudu miungu mwingine,
they decided to stand with God.
wao waliamua kusimama pamoja na Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Now, the dedicated Christian,
Sasa kwa Wakristo wa leo,
the born-again Christian, if you love God, you have to hate sin practically, like the Levite did.
Wakristo ambao wameokoka, kama unampenda Mungu, unatakiwa uchukie dhambi. Unatakiwa uchukie dhambi kama wana wa Lawi walivyofanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two,
Tabia
the second characteristics of the Levites,
ya pili ya wana wa Lawi,
they were very submissive.
walikuwa na utii.
Very submissive to God and very submissive also to their leader Moses.
Walikuwa na utii kwa Mungu wao, walikuwa na utii pia hata kwa kiongozi wao Musa.
Let us read the same book.
Tutaenda kusoma kitabu hicho hicho
Exodus 32, 27 to 28.
kuanzia Kutoka 32 mstari wa 27.
You read it.
Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko toka mlango hata mlango kati ya marago, mkamchinje kila mtu ndugu yake na kila mtu mwenziwe na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000.
Hallelujah.
Haleluya.
They were very submissive.
Walikuwa ni watu wenye utii sana.
And it happened on that day
Na ilitokea kwa siku ile
when the whole congregation was sinning.
pale ambapo mkutano mzima walikuwa wakifanya dhambi,
Moses commanded the Levites, take your sword and pass through the congregation
Musa aliwaamuru wana wa Lawi wachukue upanga wao na wapite katikati ya makutano
and slaughter everyone who is the worship of the idol.
na akapate kuua kila ambaye alikuwa anaabudu Mungu mwingine.
They agreed.
Walikubali, hawakukataa,
They didn't refuse. They obeyed the instruction of Moses.
walitii lile agizo ambalo Musa lilitoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the true Christian, the one who is dedicated, must be submissive to God, must be ready to obey the instruction from God.
Mkristo wa kweli ambaye amejitoa anatakiwa awe mtii kwa Mungu wake. Anatakiwa awe tayari kufuata yale maagizo ambayo Mungu amempa.
But not only to God, must be also submissive to the leader, submissive to the pastor, submissive to other leaders in the church.
Lakini sio pia kwa Mungu. Hata pia unatakiwa uwe mtii kwa viongozi wako, kuwa mtii kwa mchungaji wako, kuwa mtii kwa kila kiongozi wako katika kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the dedicated person.
Huyu ndiye mtu ambaye amejidhabihu.
Must be submissive.
Lazima awe mtii.
Must be ready to obey.
Lazima awe tayari kufuata sheria.
Ready to follow the instruction from God, from the pastor, and from other leaders.
Awe tayari kufuata maagizo kutoka kwa Mungu, kutoka kwa mchungaji na pia kutoka kwa viongozi wengine, kutoka katika uongozi wa wanawake, kutoka katika uongozi wa vijana.
From WWK leader or from CA. Must be submissive.
Lazima uwe na utii.
Feature characteristic number 3.
Tabia nyingine ya tatu,
This tribe, they were zealous for God.
kabila hili walikuwa na wivu wa Bwana.
Zealous for God.
Walikuwa na wivu wa Bwana.
They loved God with their life.
Walimpenda Mungu kwa maisha yao.
They loved God from their heart.
Walimpenda Mungu kutoka moyoni mwao.
Hallelujah. Let us read the book of Genesis 34 verse 25 to 26.
Haleluya. Tutaenda kusoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 34 mstari wa 25 mpaka wa 26. Nitasoma. Ikawa katika siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeoni na Lawi, nduguze Dina, wakatwaa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua waume wote. Wakawaua Hamori na Shekemu mwanawe kwa makali ya upanga, wakamtoa Dina katika nyumba ya Shekemu, wakatoka.
Hallelujah. By your time also you can read Numbers 25, 60 to 13.
Haleluya. Kwa muda wako utasoma pia kitabu cha Hesabu 25:6 mpaka 13.
They were zealous for God.
Walikuwa na wivu kwa Bwana.
This chapter of Genesis 34,
Hiki kitabu cha Mwanzo 34
the whole chapter is talking about Dinah and the sons of Jacob.
sura nzima inaongelea kwa habari ya Dina na wana wa Yakobo.
And here we saw the Simeon and Levi.
Na hapa tunaona Simeon pamoja na Lawi
They were just moving now from Laban to the promised land again.
walikuwa wanamtoa kutoka Laban kwenda katika mji wa ulioahidiwa.
The sons of Jacob, Jacob and his family, they were moving from the Laban's house to their promised land.
Familia ya Yakobo ilikuwa inasafiri kutoka nyumba ya Laban mpaka kwenye mji ulioahidiwa.
When they were traveling the journey,
Walipokuwa wanasafiri katikati ya safari,
their sister Dinah
dada yao Dina
was loved by the someone who was known as Shechem.
alipendwa na mwanaume ambaye anaitwa Shekemu.
And that Shechem defiled Dinah.
Na yule Shekemu alimpenda sana Dina.
This was not a normal issue for the Israelites.
Hii haikuwa ni jambo la kawaida kwa wana wa Israeli.
When the sons of Jacob heard that,
Wana wa Yakobo waliposikia hivyo walikuwa wamekasirika sana.
they were very angry. And here now we saw Levi.
Na hapa tunaona Lawi
He decided, he was very furious about his sister.
alikuwa na hasira sana kwa habari ya dada yake.
The man Shechem wanted to marry his sister.
Walivyojua kwamba Shekemu alikuwa anataka kumwoa dada yake,
And he was ready to pay everything they want.
na alikuwa yuko tayari kulipa kila kitu alichokuwa anakitaka.
But this was not pleasing to Lawi.
Lakini hiki kilikuwa si kitu kizuri kwa Lawi.
They just gave one condition to them.
Wakampa sheria moja kwake.
If you want to marry our sister, you must be circumcised like others, like ours.
Kama unataka kumwoa dada yetu, lazima uwe umetahiriwa kama sisi,
And we are going to give you our sister.
na tutaenda kukupa dada yetu.
So this condition was not good, was not hard to Shechem.
Kwa hiyo hii sheria haikuwa ngumu sana kwa Shekemu.
He decided to undergo circumcision with the whole community.
Aliamua kwenda kutahiriwa pamoja na watu wake wote.
Now, during the third day,
Lakini ndani ya siku ya tatu
when they was in much pain,
walipokuwa na maumivu makali, Simeon na Lawi
Simeon and Levi, they moved to the camp of Shechem,
wakaingia katika kambi ya Shekemu
and they slaughtered them off them, and they took their sister Dinah.
na wakawachinja wote, na wakamchukua dada yao Dina.
Hallelujah.
Haleluya.
This shows us that Levi was have a zealous for God.
Hii inaonyesha kwamba Lawi alikuwa na wivu sana kwa Bwana.
He was just ready to do anything to please God,
Alikuwa yuko tayari kufanya lolote ili kumfanya Mungu afurahi, kufanya chochote kile
to do anything at any cost to defend the cause of God.
katika gharama yote ile kutetea kusudi la Mungu.
Zealous for God.
Wivu kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And you have to remember that zealous comes when you love someone.
Na lazima ukumbuke kwamba wivu unakuja pale unapompenda mtu.
So this person loves God.
Hivyo huyu mtu alimpenda sana Mungu.
He has a passion for God.
Ana ule upendo kwa Mungu.
He was ready to do anything to make God happy.
Alikuwa yuko tayari kufanya lolote kumfanya Mungu afurahi.
Hallelujah.
Haleluya.
The one who loves God, he will be able to do anything to please God.
Yule ambaye anampenda Mungu atakuwa tayari kufanya lolote lile ili kumfanya Mungu afurahi.
He will be able to pay anything
Atakuwa yuko tayari kulipa chochote kumfanya Mungu afurahi, kufanya Mungu afurahi.
to please God, to make God happy. Hallelujah.
Haleluya.
Now, the dedicated Christian
Hivyo Mkristo aliyejidhabihu
must have a zealous for God, passion for God, must be able to do anything to please God, to make God happy.
lazima awe na wivu kwa Bwana, lazima awe na upendo kwa Bwana, lazima awe tayari kufanya lolote lile kufanya Mungu afurahi, kumfanya Mungu afurahi.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Do you understand?
Mnaelewa wote?
Now let us check another characteristic of them.
Tutaenda kuangalia tabia nyingine ya Walawi.
They were kingdom-minded.
Walikuwa na ufalme ndani yao.
What was moving them was kingdom.
Kile ambacho kilikuwa kinawafanya wasogee mbele ulikuwa ni ufalme.
Kingdom matters.
Mambo ya kifalme.
The kingdom of God issues.
Ule ufalme, mambo ya ufalme wa Mungu.
They were kingdom-minded.
Walikuwa na ufalme ndani yao.
If you read the book of Genesis 34,
Ukisoma katika Mwanzo 34
verse 11 to 12,
mstari wa 11 mpaka 12, utaenda kuona
you are going to see this is the story about the Shechem, the man who loved Dinah.
hii ni historia ya Shekemu, mwanaume ambaye alimpenda Dina.
And this Shechem was a prince.
Na huyu Shekemu alikuwa ni mtoto wa mfalme.
He was the son of the king.
Alikuwa ni mtoto wa mfalme.
He was well off.
Alikuwa ni tajiri sana.
Now, when he was discussing with them about their sister,
Sasa alipokuwa akiongea nao kwa habari ya dada yao,
he was ready to give them everything they demanded.
alikuwa yuko tayari kuwapa chochote kile ambacho alikuwa akitaka.
He was ready to pay any gift they want.
Alikuwa yupo tayari kulipa zawadi yoyote ile.
But Levi, they refused.
Lakini Lawi walikataa.
They were not ready to accept anything from that man.
Hawakuwa tayari kupokea kitu chochote kile kutoka kwa Shekemu.
So they didn't mind about their personal interest.
Hivyo hawakuangalia vile ambavyo walikuwa wakivitaka wao.
What was moving their heart
Kile ambacho kilikuwa kinasema ndani ya mioyo yao ulikuwa ni kufulfill yale matakwa ya Mungu.
was to fulfill the interest of God. Hallelujah.
Haleluya.
They were only looking about how they are going to please God.
Walikuwa wanaangalia ni kwa namna gani ambapo wataenda kumridhisha Mungu.
They refused that gift.
Walikataa zile zawadi.
Let us imagine now in our life,
Hebu tuangalie katika maisha yetu ya leo.
if you have a daughter or your sister
Kama una binti au kama una dada yako
to be married to the president,
ambaye anaenda kuolewa na rais,
To be married to the president's house.
ambaye ataolewa katika nyumba ya rais.
For others will be the opportunity.
Kwa wengine itakuwa ni nafasi.
You can simply agree.
Unaweza ukakubali.
You just go, we are going to pray for you.
Wewe nenda tu, sisi tutakuombea.
For others now will be the way of moving from poverty to another life.
Kwa wengine itakuwa ni kuhama katika maisha ya umaskini na kuingia katika maisha ya kitajiri.
But was not to the Levites.
Lakini hiyo haikuwepo kwa Walawi.
They refused.
Walikataa.
They focused only to please God.
Waliangalia katika kumridhisha Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read also the book of Genesis 49.
Tutaenda kusoma katika Mwanzo 49,
My interpreter will read Genesis 49,
Mwanzo 49
verse 5
kuanzia mstari wa 5
up to 7.
mpaka wa 7. Simeon na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha na jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe.
Hallelujah.
Haleluya.
The whole chapter of 49 in Genesis,
Sura nzima ya Mwanzo 49
it was the end time of their father Jacob.
ulikuwa ni mwisho wa baba yao Yakobo.
And Jacob now was blessing his sons and daughters.
Na Yakobo alikuwa akiwabariki watoto wake wote.
When he came to Levi, Levi was the third born.
Alipofika kwa Lawi, Lawi alikuwa ni kijana wa tatu.
He didn't bless him.
Hakumbariki.
And the reason was because he killed men.
Na sababu ni kwamba aliua wanaume wengi.
He killed men during the time of dinner.
Aliua watu wengi kwenye kipindi cha Dina.
So their father didn't bless them,
Hivyo baba yao hakuwabariki
Levi and Simeon.
Lawi na Simeon.
But for Levi and Simeon,
Lakini kwa Lawi na Simeon
they didn't care when their father cursed them.
hawakujali pale baba yao alipowalaani.
They didn't care.
Hawakujali
And they didn't apologize.
na wala hawakuomba msamaha,
And they didn't say, Father, we are sorry.
na wala hawakusema kwamba baba tumekosa.
They didn't care.
Hawakujali.
Only they mind because we did it for Lord.
Kile walichoamini ni kwamba walifanya kwa ajili ya Mungu.
Surely we killed men.
Ni kweli tuliua watu,
But we did also because in order to please God.
lakini tulifanya ni kwa sababu tulitaka kumridhisha Mungu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Kingdom minded.
Ufalme ndani yao.
Hallelujah.
Haleluya.
The Christian who is truly dedicated to God
Mkristo ambaye amejidhabihu kwa Bwana
will not mind about earthly issues.
hatuangalia katika mambo mengine yale.
He will not mind about the earthly issues.
Hatuangalia katika mambo ya dunia.
Only will focus to please God.
Yeye ataangalia katika kumridhisha Mungu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
They didn't change their stand.
Hawakuangalia, hawakubadilisha maisha yao.
Only they are looking to move forward.
Wao waliangalia katika kusonga mbele.
The true Christian will only look forward, will only move forward.
Mkristo wa kweli ataangalia mbele tu, atasogea mbele tu.
Hallelujah.
Haleluya.
And during this time,
Na katika kipindi hiki kwa Waisraeli
for the Israelites, the blessing of parents was mattering a lot.
kubarikiwa na wazazi kilikuwa ni kitu cha kizuri sana.
When your parents bless you, you are going to be blessed.
Pale mzazi anapokubariki utaenda kubarikiwa.
When your parent curse you, surely you are going to be cursed.
Mzazi atakapokulaani utaenda kulaaniwa.
But for the Levites, their father cursed them,
Lakini kwa wana wa Lawi baba yao aliwalaani,
but they didn't mind.
lakini hawakujali.
They were just looking for God.
Wenyewe walimwangalia Mungu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
You can reach in time.
Unaweza ukafika mahali kwamba mzazi wako
Maybe your parent, they are refusing you to give some portion like inheritance in your life.
wanakataa kukupa kitu kama urithi.
Don't mind.
Usijali.
You just move forward.
We songa mbele.
Don't think to backslide.
Usiangalie kurudi nyuma.
You know, the person who is kingdom-minded, he is just thinking only to move forward, to move forward.
Mtu ambaye ana ufalme wa Mungu ndani yake, yeye anaangalia kusonga mbele tu. Anaangalia kusonga mbele tu.
Turning back is not an option.
Kurudi nyuma kwake sio jambo la kuangalia.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Only moving forward.
Tunasonga mbele Tu.
Turning back is not an option.
Kuangalia nyuma sio jambo la kuliangalia.
No matter how much you are going to be blessed.
Haijalishi ni wapi ambapo utakuwepo.
Sometimes you can pass through many temptations, many hardships.
Wakati mwingine unaweza ukapitia majaribu mengi, unaweza ukapitia shida nyingi, lakini kama ufahamu wa Mungu uko ndani yako, kuangalia nyuma sio jambo la kuliangalia.
But if you are kingdom-minded, turning back will not be your option. And I'm here encouraging you today.
Na ninakutia moyo asubuhi ya leo, songa mbele, songa mbele.
Just move forward. Just move forward. It doesn't matter your parents are cursing you.
Haijalishi wazazi wako wanakulaani, Mungu anakuangalia, Mungu atakubariki.
God is watching you. God will bless you. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
The last characteristics
Tabia nyingine ya mwisho
of the Levites was consistent followership of God.
ya Walawi, walikuwa na ushirika endelevu na Mungu wao.
Consistent followership of God.
Walikuwa na ushirika endelevu na Mungu wao.
Unchangeable stand about God.
Walikuwa hawana fikra nyingine na Mungu.
Unchangeable stand.
Walikuwa msimamo kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you read the book of Genesis 34,
Ukisoma katika Mwanzo 34,
we have already passed there.
tumekwisha tayari kusoma.
Just Genesis 34, 11 to 12.
Katika kitabu cha Mwanzo 34:11 mpaka 12,
You can see where Levi was just alone, was a young man.
unaweza kuona pale Lawi alivyokuwa kijana mdogo peke yake.
You can see his stand.
Utaona ni jinsi gani ambavyo alikuwa amesimama.
He refused to receive gift from that man who loved their sister.
Alikataa kupokea zawadi kwa yule mwanamume ambaye alimpenda dada yake.
He refused to receive gift from Shechem.
Alikataa kupokea zawadi kutoka kwa Shekemu.
There Levi was just alone.
Pale Lawi alikuwa peke yake.
When you go also Genesis 49, 5 to 7,
Ukienda pia katika Mwanzo 49:5 mpaka 7,
when their father was cursing Simeon and Levi,
pale Yakobo alipokuwa anawalaani Yakobo, Simeoni na Lawi, hiki kitu kilitokea walipokuwa Misri.
this event happened in Egypt. Levi now was grown up, was having a family, still maintaining the stand.
Lawi alikuwa tayari amekwisha kuwa kijana mkubwa, alikuwa na familia, alikuwa bado anaendelea kusimama na Mungu.
When the father cursed him, he was not ready to change his stand.
Pale babake alipomlaani, yeye hakukubali kuondoa msimamo wake.
When you move now to Exodus 32,
Ukisogea katika Kutoka 32:26,
26, now Levi has grown, was now a tribe.
Lawi sasa alishakuwa na alikuwa ni kabila tayari.
And you have to remember that the Israelites, they stayed in Egypt for about 400 years.
Na lazima tukumbuke kwamba Waisraeli walikaa Misri karibia miaka 400.
About 400 years.
Takribani miaka 400.
More than 400 years.
Zaidi ya miaka 400.
Levi now was a tribe.
Lawi tayari lilikuwa ni kabila.
Still they maintained the stand
Bado alisimamia msimamo wake katika kumfuata Mungu, katika kumtumikia Mungu, katika kumfuata Mungu.
to mind God, to serve God, to follow God. About 400 years, more than 400 years,
Zaidi ya miaka 400
they still maintain the stand, following God.
bado waliendelea kumtafuta Mungu, bado waliendelea kumfuata Mungu.
Hallelujah. I don't know if you are learning something from here.
Haleluya. Sijui kama unajifunza kitu kutoka hapa.
Consistent followership of God.
Kule kumfuata Mungu, uendelevu wa kumfuata Mungu.
When he was a young man,
Alipokuwa kijana mdogo bila hata kuwa na mke,
without marrying, he loved God with his heart.
alimpenda Mungu kwa moyo wake.
He was not ready to compromise.
Hakuwa tayari kujihusisha na kitu chochote kile.
Now, when he was having a family,
Na pale alipokuja kuwa na familia,
he still maintained the stand to stand with God.
bado aliendelea kuwa na msimamo, kusimama pamoja na Bwana.
He refused again to compromise.
Alikataa pia kujihusisha na mambo mengine.
When his father cursed him, he was ready.
Baba yake alipomlaani,
He didn't change his stand.
alikuwa tayari, hakubadilisha msimamo wake.
Now about 400 years has passed.
Sasa katika miaka 400 ambapo tayari imeshapita, zaidi ya miaka 400,
More than 400 years. Now Levi has grown to a tribe.
Lawi amekuwa kuja kuwa kabila.
A tribe now.
Amekuwa kabila sasa.
They were having the same stand of their fathers
Walikuwa na msimamo ule ule kama mababu zao,
to stand with God, following God.
kusimama pamoja na Bwana, kumfuata Mungu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
So you can learn here that
Hivyo tutaenda kujifunza kwamba
they maintain their stand from one generation to another,
waliendelea kusimama katika kumtafuta Bwana kutoka kizazi kimoja mpaka kingine.
following God. When I was meditating about this point number 5,
Nilipokuwa na tafakari juu ya hii point namba 5, nilianza kulia.
I started crying. I was thinking about myself.
Nilikuwa naanza kujifikiria mwenyewe.
Now I'm 46 years.
Sasa hivi ana miaka 46, ana watoto.
I have kids. I was imagining after 100 years,
Alikuwa anaangalia baada ya miaka 100
will my generation continue to worship God?
kizazi chake kitaendelea kumfuata Mungu.
Try even yourself to ask.
Jaribu kuangalia hata kwako wewe sasa.
Imagine your age now.
Angalia umri wako sasa.
After 50 years, will your kids continue to worship God?
Baada ya miaka 50 mbele, je, watoto wako wataendelea kumwabudu Mungu baada ya miaka 100?
After 100 years, what will happen to your generation?
Nini kitatokea kwa kizazi chako?
After 200 years, what will happen to your generation?
Baada ya miaka 200, nini kitatokea kwa kizazi chako?
But here, I'm here this morning encouraging you to do something also for our kids, for our children.
Lakini leo niko asubuhi ya leo kukutia moyo kufanya kitu pia kwa ajili ya watoto wetu.
Let us have a diligence of teaching the word of God.
Tuwe na tabia ya kuwafundisha watoto wetu neno la Mungu kwa umakini kabisa.
Diligently. Hallelujah. Kwa bidii.
Haleluya, kwa bidii.
To stand with God from one generation to another in all circumstances.
Kusimama na Bwana kutoka kizazi kimoja kwenda kingine katika mazingira yote.
When Moses was asking this question, who is on the Lord's side?
Musa alipokuwa anauliza hili swali, ni nani ambaye atasimama katika upande wa Bwana?
Levi was not there.
Lawi hakuwepo
Here was just only the generation of.
kilikuwepo kizazi cha Lawi.
Na hii ilikuwa imepita miaka 500.
And 500 years passed.
Kwa sababu, because for the Israelites,
Kwa sababu ya kwa Israeli,
let's say he married when he was 30.
tuseme kwamba leo alipokuwa na miaka 30
He lived maybe 80 years.
akaishi labda miaka 80.
He was there in Egypt, let's say for 80 years.
Alikuwepo pale Misri tuseme kwa miaka 80.
Then they moved, the generation stayed in Egypt for 400 years and 30.
Hivyo kizazi kilikaa katika Misri miaka 400.
And then Moses took them to their promised land.
Hivyo Musa akawatoa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi.
When Moses was asking the question,
Hivyo Musa alipokuwa anauliza lile swali, nani yupo katika upande wa Bwana?
who is on the Lord's side? The Levites, they moved to Moses.
Wana wa Lawi walisogea kwa Musa.
I like that stand.
Ninapenda uwe msimamo sana.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
We have to follow God with our generation, with our children, the children which God has given you.
Lazima tumfuate Mungu na kizazi chetu na watoto wetu. Watoto ambao Mungu amekupa.
Make more effort to impart the things of God.
Hebu weka bidii katika kuweka vitu vya kimungu ndani yao.
Impart them how to love God.
Weka bidii ya kuwafundisha jinsi ya kumpenda Mungu, jinsi ya kutoa,
Impart them about giving. Impart them to stand with God.
jinsi ya kusimama na Mungu,
Impart them the knowledge of hating sin.
jinsi ya kukataa na kuchukia dhambi kwa nguvu kabisa.
Practically. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I was very astonished when I was meditating this.
Nilikuwa nimeshangaa sana nilipokuwa natafakari.
About 500 years.
Ndani ya miaka 500, miaka 500, 500, miaka 500,
500 years. 500 years. The Levites still having the same stand
Walawi bado wana ule msimamo wa kumpenda Mungu.
of loving God. 500 years.
Miaka 500
Still they have passion for God.
bado wana ule upendo kwa Mungu wao.
Refusing to compromise.
Wanakataa kujihusisha na mambo mengine.
Standing with God.
Bado wanasimama na Mungu, bado wanatembea na Mungu.
Moving with God. Hallelujah.
Haleluya.
We have to do something also
Lazima tufanye kitu pia kwa ajili ya kizazi chetu, kwa watoto wetu.
for our generation, for our kids. It is not good
Sio kitu kizuri
for you to go in heaven, then your grandchildren going to hell.
kwa wewe kwenda mbinguni alafu wajukuu zako wanaenda motoni.
It is not good.
Sio kitu kizuri.
It is not good for you to go in heaven, and your children and your grandson,
Sio kitu kizuri kwako kwenda mbinguni na watoto wako na wajukuu zako wanaenda motoni.
they are going to hell. It's not good.
Sio kitu kizuri.
Make more effort for your children.
Hebu weka bidii kwa watoto wako.
Teach them to love God.
Wafundishe kumpenda Mungu. Haleluya.
Now let us move
Tutaenda kuona
the last part of our lesson today.
kipengele cha mwisho cha somo letu la leo, umuhimu wa kujidhabihu.
Profit of dedication. Profit of standing with God.
Umuhimu wa kusimama pamoja na Mungu.
When you stand with God, God also will stand with you.
Unapoenda kusimama na Mungu, Mungu atasimama pamoja na wewe.
If you love God with your heart,
Kama unampenda Mungu kwa moyo wako wote, Mungu pia atakupenda.
God also will love you. The first one is
Point ya kwanza, kuinuliwa kimungu.
divine lifting. Divine lifting.
Kuinuliwa kimungu.
If you love God, you have a strong stand about God, God will lift you.
Kama ukimpenda Mungu, una ule msimamo wa nguvu kwa Mungu, Mungu ataenda kukuinua.
You are not going to be the victim of life.
Hautaenda kuwa mtumwa wa maisha.
God will love you.
Mungu atakupenda.
God will bless you.
Mungu atakubariki.
And the blessing of God
Na ule ubarikiwa wa Mungu,
are the cure for the earthly curses.
pardon,
The blessing of God are the medicine
baraka za Mungu ni dawa
for the curses from others.
ya laana kutoka kwa watu wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Divine lifting.
Kuinuliwa kimungu.
Let us read the book of Joshua,
Tena kusoma katika kitabu cha Joshua
verse 8 and 12.
21. Joshua 21 kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 12. Kisha wana wa Israeli waliwapa Walawi kwa kura miji hiyo pamoja na malisho yake, kama Bwana alivyoamuru kwa mkono wa Musa. Kisha akawapa katika kabila ya wana wa Yuda na katika kabila ya wana wa Simeon miji hii iliyotajwa kwa majina. Nayo ilikuwa kwa ajili ya wana wa Haruni wa jamaa ya Wakohathi waliokuwa wa wana wa Lawi. Kwa kura kwanza ilikuwa nao wakawapa Kiriath Arba. Huyo Arba alikuwa babake Anak, ndiyo Hebron, katika nchi ya vilima ya Yuda, pamoja na malisho yake yaliyouzunguka pande zote. Lakini mashamba ya mji na vile yake akampa Kalebu mwana wa Yefune kuwa milki yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Divine lifting.
Kuinuliwa kimungu.
God gave the Levites luxury life.
Mungu aliwapa Walawi maisha ya furaha.
If you go to the English Bible, it is stating,
Ukienda katika Biblia ya Kiingereza inasema
the Levites were given the cities
Walawi walipewa miji
and the pasture land.
na lile eneo la shamba.
They were given cities.
Walipewa miji.
But unfortunately, the villages and farms
Lakini vile vijiji pamoja na mashamba
were given to Caleb.
walipewa kwa Caleb.
So amazing.
Ni kitu cha kushangaza sana.
The cities
Walipewa miji
like Kariakoo there and at Posta in Dar es Salaam,
kama Kariakoo na Dar es Salaam walipewa Walawi.
they were given the Levites. But the bushes, like Shinyanga there, were given the Caleb and the farms.
Lakini kule vijijini kama Shinyanga walipewa Caleb na mashamba pia.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, if you honor God, God also will honor you.
Kama ukimheshimu Mungu, Mungu atakuheshimu pia.
If you give God your heart, God also will give his heart.
Kama ukimpa Mungu moyo wako, Mungu naye atatoa moyo wake.
God is going to look after you.
Mungu ataenda kukuangalia wewe.
God will give you rest.
Mungu atakupa pumziko.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
The book of Isaiah, chapter 1, verse 18 to 19.
Katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza 18 mpaka 19, Biblia inasema kama ukimtii Mungu, Mungu naye atakubariki.
The Bible says, if you obey, God also will bless you. You are going to eat the fleshes of this earth.
Utaenda kula matunda ya dunia hii.
That's how happened to the Levites.
Ndicho ambacho Walawi walikipata.
They were given cities and pasture land.
Walipewa miji na maeneo mazuri.
And God chose them to serve in his temple.
Na Mungu aliwachagua waweze kumtumikia katika nyumba yake.
Hallelujah.
Haleluya.
They are not supposed to do any manual work.
Hawakutakiwa kufanya kazi zozote za mikono.
They are just servants in the house of the Lord.
Walikuwa ni watumishi tu katika nyumba ya Bwana.
Because God knew that if these people be in my house, they are going there to defend my interest.
Lakini kwa sababu Mungu alitambua kama watu wakiwepo katika nyumba yangu, wataenda kutetea yale makusudi yangu, wataenda kutetea lile kusudi langu.
They are going to defend my cause.
Haleluya.
And also God gave them a covenant of peace.
Na pia Mungu aliwapa amani.
A covenant of peace.
Aliwapa pia amani. Agano, agano.
They were not permitted to undergo frustration and stress of life.
Hawakutakiwa kupitia katika shida zozote za dunia.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, if you are struggling with your life,
Sasa kama unahangaika sana na maisha yako,
just dedicate your life to God.
wewe jidhabihu kwa Bwana.
Love God.
Mpende Mungu.
Prove your dedication to God.
Onesha kwamba wewe umejitoa kwa Mungu kikamilifu.
And God is going to prove to you
Na Mungu ataenda kukuonesha wewe kwamba
that the lift of people.
kwamba yeye ndiye anayeinua watu kama alivyofanya kwa Walawi.
like he did it to the Levites. Number two, prophet number two, there are so many prophets, but today we are going to discuss only three.
Namba 2, kuna faida nyingi lakini leo tutajifunza faida tatu tu.
Number two, divine preservation.
Faida ya pili, kutunzwa kwa kimungu.
Divine preservation.
Kutunzwa kwa kimungu.
Let us read the book of Psalms 34.
Tutaenda kusoma Zaburi 25.
Let us start with Psalm 34 verse 7.
Tutaenda kusoma Zaburi 34 mstari wa 7. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Okay, let us also read Psalm 25, 21.
Tutasoma pia Zaburi 25:21. Ukamilifu na unyofu zinihifadhi, maana na kungoja wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Divine preservation.
Kuhifadhiwa kwa kimungu.
God preserves those who love him.
Mungu huwahifadhi wale wanaompenda.
God preserves the dedicated one.
Mungu huwahifadhi wale waliojitoa kikamilifu.
In the book of Psalm 34 verse 7,
Katika Zaburi 34:7 tunaona kwamba malaika wa Mungu
we saw that the angels of God makes it comes to those who fear God.
hufanya kituo kwa wale wamchao.
They make a home to those who fear God.
Wanafanya kituo kwa wale wanaomcha Bwana.
You are going to be surrounded by the angels.
Utaenda kuzungukwa na malaika.
Now, if you are surrounded by the angels, no demon will harass you.
Sasa kama unazungukwa na malaika, hakuna mtu ambaye ataenda kufanya lolote lile.
Hallelujah.
Haleluya.
And also in the book of Psalm 25:21
Na pia katika kitabu cha Zaburi 25:21
b, I'm going to read according to the Amplified Bible.
tutasoma kutokana na Biblia hiyo.
Let integrity and uprightness preserve me.
Ukamilifu na unyofu zinihifadhi.
Hallelujah.
Haleluya.
Integrity preserves.
Ukamilifu huwa unahifadhi,
Because the way of dedication
kwa sababu njia ya kujidhabihu
is the way of integrity.
ni njia ya kuhifadhiwa.
Now, when you are living integrity life,
Unapoishi katika maisha ya ukamilifu,
integrity will preserve you.
ukamilifu utakuhifadhi.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
But when you are doing sin, sin destroys.
Lakini ukiwa unafanya dhambi, dhambi inakuharibu.
That's why I have written here that integrity preserves,
Ndio maana tumeandika hapo kwamba ukamilifu huhifadhi, lakini dhambi huharibu.
but iniquity destroys. So if you want to be preserved by God,
Sasa kama ukitaka kuhifadhiwa na Mungu,
just live upright life.
hebu ishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The last one,
Point ya mwisho,
guarantee of eternity with God.
utapata ukamilifu wa maisha ya milele na Mungu.
Guarantee of eternity with God.
Utakuwa na maisha ya milele na Mungu.
Let us read the book of 1 Peter chapter 4, verse 5.
Tutaenda kusoma Petro wa kwanza mstari wa 4 sura ya 5. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5. Nao watatoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa.
Amen. Let us also read the book of Ecclesiastes 12:14.
12:14. Mhubiri 12:14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Hallelujah.
Haleluya.
Guarantee of eternity with God.
Tutakuwa na maisha ya umilele na Mungu.
Now, when you are dedicated to God,
Unapokuwa umejidhabihu kwa Mungu,
is a way of preparing your eternity.
ni namna ya kutengeneza umilele wako.
Dedication is the means of preparing your eternity.
Kujidhabihu ni ile njia ya kutengeneza umilele wako.
The life you live today, they give you a picture where you are going to end after this life.
Maisha unayoishi leo yanakupa picha utaishia wapi baada ya maisha haya.
And you have to remember that there is life after this life.
Na lazima ukumbuke kwamba kuna maisha baada ya maisha haya tunayoishi.
One day, everyone will stand before God to give an account of his life, how he lived or how she lived.
Siku moja kila mmoja atasimama mbele za Mungu kutoa hesabu ya maisha yake. Ni kwa namna gani ambavyo aliishi.
So when we are dedicating our life to God,
Hivyo tunapojidhabihu kwa Bwana,
we are preparing ourselves for the eternity.
tunajitengeneza kwa ajili ya maisha ya baadaye ya milele.
We are preparing ourselves for the day.
Tunajiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye.
You know, this is the time of mercies of God.
Unajua hiki ni kipindi cha neema kutoka kwa Mungu.
You can ask forgiveness and you will be forgiven.
Unaweza ukatubu na ukasamehewa.
You can serve God.
Unaweza ukamtumikia Mungu.
You can live whole life.
Unaweza ukaishi maisha matakatifu.
Now, be prepared to give account to God.
Hivyo jiandae kutoa hesabu kwa Mungu.
And one way of preparing is dedicating your life to God.
Na njia moja ya kutengeneza ni kujidhabihu kwa Mungu.
Standing on the Lord's side like the Levites.
Kusimama katika upande wa Bwana kama Walawi.
There is one man of God said like this.
Kuna mtumishi mmoja wa Bwana alisema,
The door of church,
mlango wa kanisa, milango ya kanisa
the doors of the church are open to everyone.
iko wazi,
They are open to everyone.
iko wazi, iko wazi kwa kila mtu.
But the gates of heaven
Lakini malango ya mbinguni
are open only to the dedicated one.
iko wazi kwa wale ambao wamejidhabihu tu.
They are only open to the committed one.
Iko wazi kwa wale ambao wamejitoa tu.
They are open only to those who serve God.
Iko wazi kwa wale ambao wanamtumikia Mungu tu.
They are open only to those who live a holy life.
Iko wazi kwa wale ambao wanaishi maisha matakatifu tu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
A day is coming where everyone is going to give account.
Siku inakuja ambapo kila mtu ataenda kutoa hesabu.
So you can examine your life.
Hivyo unaweza ukaangalia maisha yako ya sasa.
Will you meet God there?
Je, utakutana na Mungu kule?
Where are you going to end?
Wapi utaishia?
Hallelujah.
Haleluya.
Now, this time,
Sasa kwa wakati huu
God still is very merciful.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema nyingi.
But the mercies of God have got an end.
Lakini rehema za Mungu zina mwisho.
You have to prepare your life.
Lazima ujiandae maisha yako.
The door of the church are open to everyone.
Malango ya kanisa iko wazi kwa kila mtu.
And when you come to church, make sure that you adjust your life.
Na unapokuja kanisani, hakikisha kwamba umetengeneza maisha yako.
You prepare your eternity.
Umeandaa maisha yako ya milele.
Be a doer of the word of God.
Kuwa mtu ambaye anafuata neno la Mungu.
When the word of God is coming to you, respond to it by changing your behavior.
Neno la Mungu linapokuja kwako, unatakiwa uishi kutokana na neno la Mungu.
Prepare your life.
Tengeneza maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
The door of heaven,
Malango ya mbinguni yapo wazi
they are open only to the committed one.
kwa wale ambao wamejitoa tu.
You cannot force to enter there.
Huwezi ukalazimisha kuingia.
No one can get crash the gate of heaven to enter there.
Hamna ambaye atavunja lango la mbinguni kuingia kule.
Only your holiness,
Maisha yako ya utakatifu, kujidhabihu kwako ndo tiketi
only your dedicated life is the ticket to enter in the gates of heaven.
ya kuingia katika malango ya mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
How you live today determining where you will end
Jinsi ambavyo unaishi leo kunategemea na kunaonesha jinsi gani utaishia baada ya maisha.
after this life. Let us stand.
Tunaweza kusimama.
I'm sure that God has spoken to you this morning
Ninaamini kwamba Mungu amesema na wewe asubuhi ya leo kwa habari ya ujumbe huu wa leo,
about this message, standing on the Lord's side.
kusimama katika upande wa Bwana.
And we saw the examples of the Levites.
Na tumeona mifano ya wana wa Lawi.
These were the generation of people who were serious with God.
Hiki kilikuwa ni kizazi cha watu ambao walikuwa wako makini sana na Mungu wao.
They were serious with God.
Walikuwa wako makini sana na Mungu.
They hate sin.
Walichukia dhambi.
They were zealous for God.
Walikuwa na wivu kwa Bwana.
They did anything at any cost to please God.
Walifanya chochote kile katika gharama yote ile kumridhisha Mungu.
The generation who was very serious with God.
Ni kizazi ambacho kilikuwa kiko makini sana na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
They followed God consistently
Walimfuata Mungu kila siku na watoto wao na kizazi chao.
with their children, with their whole generation. They loved God.
Walimpenda Mungu.
And we saw also God gave them a luxury life.
Na Na tumeona pia Mungu aliwapa maisha mazuri.
God lifted them.
Mungu aliwainua na Mungu aliwahifadhi.
And God preserves them. And the last thing we thought this morning, if we are dedicating to God, we are preparing our future.
Na kitu kingine tumekiona leo asubuhi kwamba tukijidhabihu kwa Bwana tunatengeneza maisha yetu ya baadaye.
We are preparing our eternity with God, so that in the last day, we cannot be ashamed.
Tunatengeneza maisha yetu ya umilele pamoja na Mungu. Kwamba ile siku ya mwisho tusiaibishwe, tusipate aibu.
We cannot be ashamed. So that in the last day, we can have a license of entering heaven with God.
Kwamba katika siku zetu za mwisho tuwe na tiketi ya kuingia katika malango ya mbinguni pamoja na Mungu.
While I'm finalizing my message this morning,
Tunapoenda kumaliza asubuhi ya leo,
I will ask one singer to sing.
nitaenda kuomba mwimbaji mmoja aimbe, kisha tutaenda kuomba.
Then after that, I'm going to pray. Hallelujah. Just sing that I say, yes, Lord, yes, Lord.
I will say yes, Lord. I will say yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I will say yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. I will say yes, Lord. I will say yes, Lord.
I will say yes, Lord.
I will say
I will say yes, Lord.
yes to my Father. Yes to my Father.
Yes, Lord.
Yes, Lord.
Yes, Lord.
Yes, Lord.
I will say yes, Lord.
I will say Bwana, nitasema ndio.
Nitasema
Ndio kwa Bwana wangu.
ndio.
Nitasema ndio kwa Bwana wangu.
Nitasema
Niko tayari kubadilika Bwana.
ndio.
Niko tayari kutengeneza kwako.
Ndio
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Nitasema.
Nitasema, nitasema, nitasema ndio Bwana.
Ndio
Niko tayari kubadilika.
Ndio
Niko tayari kutengeneza.
Nitasema.
Nitasema Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Maybe you are here this morning.
Labda uko mahali hapa asubuhi ya leo
You are not born again.
na bado haujampa Yesu maisha yako.
The first step to dedicate your life to God
Njia ya kwanza kujidhabihu kwa Bwana ni kumpa Yesu maisha yako.
is to be born again. To accept Jesus in your heart.
Kumkubali Yesu katika moyo wako.
To be the Lord and Savior of your life.
Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Now, if you are here, you want to accept Jesus,
Sasa kama uko hapa na bado hujamkubali Yesu, unatakiwa umkubali Yesu.
you can raise up your hand and we are going to pray for you.
Unaweza ukanyosha mkono na tutaenda kukuombea.
Amen. Maybe you are here.
Labda uko mahali hapa,
If you examine your life,
ukiangalia maisha yako
you see that there is something is missing.
unaona kwamba kuna kitu kinapotea.
You are not doing well with God.
Unaona hauko vizuri na Mungu wako.
How you are living, if the end will be today,
Vile ambavyo unaishi, kama Yesu atarudi leo,
you are not sure that you will go to heaven.
hauna uhakika kama utaenda mbinguni.
Your ways are not pleasing God.
Njia zako hazimpendezi Mungu.
If you are here, this is the time for you to prepare your life, to make adjustment in your life.
Kama uko mahali hapa, huu ni wakati wako sasa wa kutengeneza maisha yako. Kutengeneza maisha yako.
Now, if you are here, you may raise up your hand.
Kama uko mahali hapo unaweza ukanyosha mkono.
We are going to pray for you.
Tutaenda kuomba kukuombea.
Wherever you are, you can raise up your hand.
Popote ulipo unaweza ukanyosha mkono wako.
Raise up your hand.
Utanyosha mkono wako.
Raise up your hand.
Utanyosha mkono wako.
You want to prepare your ways before Lord. Don't feel shy.
Lazima utengeneze njia zako mbele za Mungu. Usione aibu.
Don't feel shy.
Usione aibu.
God is the one who is examining our heart.
Mungu ndiye anayeangalia mioyo yetu.
He's checking our motive.
Yeye anaangalia ile nia ya mioyo yetu.
He knows everything in our heart.
Anajua kile chote kinachoendelea katika mioyo yetu.
Raise up your hand.
Utanyosha mkono wako sasa.
And I'm calling now my father to come and pray.
Nitamwita baba na atakuja kuomba.
Welcome, Father.
Ukiwa umenyoosha mikono yako juu, nataka nikuongoze katika maombi haya ya kujidhabihu mbele za Bwana. Mungu yuko mahali hapa, anataka tujidhabihu kwake ili tupate faida ya kuwa pamoja na yeye katika umilele wetu, ili tupate faida ya kuona matunda ya Mungu tukiwa hapa duniani. Basi ukiwa umenyoosha mikono yako juu, nataka nikuongoze kwenye maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu uliounena kwa ajili yangu.
Ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu uliounena kwa ajili yangu.
Nimekusikia Bwana na ninakuhitaji wewe Bwana, unisaidie.
Nimekusikia Bwana na nakuhitaji wewe Bwana, unisaidie.
Nahitaji kujidhabihu kwako kama Walawi walivyojidhabihu kwako.
Nahitaji kujidhabihu kwako kama Walawi walivyojidhabihu kwako.
Ninakuomba Bwana unisaidie niishi maisha ya kukupendeza wewe, niishi maisha yenye msimamo katika maisha yangu yote, katika jina la Yesu.
Ninakuomba Bwana unisaidie niishi maisha ya kukupendeza wewe, niishi maisha yenye msimamo katika maisha yangu yote, katika jina la Yesu.
Najidhabihu kwako Bwana, na kuhitaji Bwana, unitembelee, uniguse, uniongoze, unisaidie katika maisha yangu.
Najidhabihu kwako Bwana, nakuhitaji Bwana, unitembelee, uniguse, uniongoze, unisaidie katika maisha yangu.
Sasa nataka nikakuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watu hawa Bwana asubuhi ya leo. Ninawaleta kina mama hawa mikononi mwako. Ninawaleta kina baba hawa mikononi mwako. Ninawaleta vijana hawa mikononi mwako. Nawaleta mabinti hawa mikononi mwako. Watu wako wako tayari kuja mbele kwa ajili ya kujidhabihu kwako Bwana. Naomba Bwana wainue, naomba Bwana tende iliyo mema juu yao, ukaguse katika maisha yao kwa upya, ukabadili ndani ya mioyo yao, wakakuone wewe Bwana, wakazione fadhili zako, wakauone utukufu wako, wakaone mamlaka yako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uweza wote, tembelea watu wako Baba, waguse watu wako Baba, wafanye kwa upya, waumbie mioyo yenye kuishia wewe, waambie mioyo iliyo safi katikati ya maisha yao, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai na mwaminifu, Baba, namkabidhi kila moja, e Bwana, mikononi mwako, ni katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
God bless you.
Mungu awabariki
Amen. By the mercies of God,
kwa rehema za Mungu.
tomorrow I will be going back home.
Siku ya kesho nitakuwa nasafiri.
I just came for two purposes.
Alikuja kwa sababu mbili tu.
The first purpose, to greet you
Sababu ya kwanza ilikuwa ni kuwasalimia
and to see my parent.
na kuona wazazi wake.
And the second purpose,
Na sababu ya pili,
I want to study Bible school this year.
anataka asome shule ya Biblia mwaka huu,
Now I have come to ask prayer from my father,
na amekuja kuomba maombi kutoka kwa baba yake
to be prayed by my father at this pulpit.
ili baba yake aweze kumwombea.
I think it's going to be done during the second time, during the second service.
Ninaamini ndio itaenda kufanyika kwenye ibada ya pili.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.